Kwa viazi, magonjwa yale ambayo ni muhimu sana ya kuangazia ni ugonjwa unaitwa late blight ama ukungu kwa lugha ya Kiswahili ama na early blight. Tofauti ya hizi magonjwa mbili ni kwamba late blight inaweza anzia viazi tu wakati zinapomea, zinapoota kutoka ardhini, haswa kama ulipanda mbegu yako ambayo ni iko na ugonjwa tayari, kwa sababu blight inaweza kuingia mpaka kwa tubers. Ukipanda viazi yako mbegu ikiwa na ugonjwa tayari, kabla hata ya kuwa na matawi mingi, inaweza kushikwa na hiyo ugonjwa wa late blight. Na hii ugonjwa inatakanga sana wakati hali ya anga iko na ubaridi na iko na maji maji, ambapo matawi hayanyauki kwa haraka hata baada ya mvua, hata baada ya usiku, na wakati kuna mawingu kila wakati, muda mrefu ni mawingu ama kuna mist, ndio hii ugonjwa ina attack viazi sana sana. Kwa hivyo kuprevent hii ugonjwa, kama hautaweza kudhibiti ugonjwa huu, mazao yako yataweza kuwa chini sana, kwa sababu ni rahisi sana ugonjwa huu kuharibu mmea shamba nzima kwa muda mchache sana. Na inaanzia na matawi kushikwa na viraka viraka vikubwa ambavyo tunaviita lesions. Vinashika matawi ya juu, inaweza shika ya chini na pia inaweza shika hata stem. Stem yenyewe inaweza kuwa na kushikwa na blight. Kama ukiangalia hii nimeshika hapa, hii ni blight imevamia hii mimea yote. Na vile vile sasa kuna ugonjwa mwingine inaitwa early blight. Early blight tofauti yake na hii ni kwamba inashika matawi, inakuwa na spot spot za black na inakuwa kila mahali kwa tawi hiyo, spot mbalimbali za black ambazo zinaweza kuwa kubadilika zikakuwa hata za yellow ama njano. Hii pia inadhibitiwa kwa haraka kabla haijashika shamba nzima, kwa sababu pia ita reduce mazao yako kwa kiwango kikubwa sana iwapo hautadhibiti ugonjwa huu wa early blight.